Ndoto yangu ni kubwa sana katika kuitumikia jamii ya Kiislamu. Naomba ndugu ambao unanitazama kupitia Al Huda TV Burundi, natamani sana ndoto yetu tuliyokuwa nayo, natamani sana fikra nilizokuwa nazo zipate support iliyokuwa kubwa sana. Hawa ndio madaktari ambao watakuja kuwalelea, hawa ndio madaktari ambao watakuja kuwazalisha wake zetu, hawa ndio madaktari ambao mama wa Kiislamu usimwoni na nikabu na hijabu ambao anayoivaa, akienda katika mahospitali anazalishwa na mwanamume. Hawa mama zetu ambao unavyowaona na hijabu, niqabu wanazozivaa, wakienda kuonana na madaktari wa kiume. Lakini ili tuwapate watu ambao watakuja kuwasaidia mama zetu, lazima tuwaandae, na leo ndo tunawaandaa. Nikuulize baba, nikuulize mama ambao unanitazama, unapokwenda katika ecography, jiulize ecography, nina imani mnaielewa sana ecography ya mimba, ima ecography ya aina yoyote, anaonana na daktari wa kiume, nini kinachofanyika pale? Stara lazima itatoka. Lakini tukiwaandaa hawa kwa nia iliyokuwa nzuri, wanaweza kuja kuwa wakombozi wa kuja kutoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Ukitazama kwamba sisi tunalia kwa nini hatuna hospitali ya Kiislamu, ukitazama sisi tunalia madaktari wa Kiislamu wako wapi? Lakini nimewaza pia kuwaibua hawa dada zetu ambao wanaenda kumaliza shule na wale ambao tayari wameshamaliza shule, Al Huda kuweza kutengeneza mfumo ambao unaweza ukawasaidia mama zetu, ukawasaidia bibi zetu. Ukitazama video clip leo ni siku rasmi ambao tuliweza kufanya vipimo vya diabeti. Huyu ambaye anayetibiwa ni mama yako, huyu ambaye anayetibiwa ni bibi yako, huyu ambaye anayetibiwa ni ndugu yako Muislamu, ambao wanaanza na mfumo wao kuweza kutibu maradhi ya diabeti, pressure pamoja na kisukari. Ukitazama afya ndio inamsaidia mtu kuweza kusali kwa nguvu zilizokuwa kubwa. Afya ndio inamsaidia mtu kuweza kutafuta riski, afya ndio inamsaidia mtu kuzunguka katika mipango yote. Lakini sasa kuna wale ambao unakutana nguvu zao ni ndogo sana za kuweza kununua madawa. Dada zetu hawa kupitia kundi letu la Al Huda, sisi tutatoa dawa bure. Nikuombe wewe ambaye unanipatiaga pesa ya chakula, nende nikapeleke chakula hospitali. Tukiwapa dawa wagonjwa, tutakuwa tumegusa kile ambacho ni cha muhimu sana. Vifaa vyote ambavyo unavyoviona unavyovitumikisha ni nguvu ya sadaka. Mungu akubarikieni ndugu zangu, mama zangu ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kuweza kukamilisha. Mungu pia wabarikie dada zetu ndoto yao ya kuja kuwa madaktari katika kuokoa nguvu kubwa katika jamii ya Kiislamu Burundi. Nikuombe ungane na mimi sasa, kwa sababu nia na lengo tutaifungua farmasi. Tunataka tuifungue farmasi ambayo ni ya Al Huda. Farmasi hii hapa tutatoa dawa, farmasi hapa tutajitahidi sana kusaidia ndugu zetu Waislamu ambao wale ambao nia zao, wale ambao maisha yao ni magumu sana. Lakini kama wewe utatusaidia, kwanza tutakuwa tumewaajiri dada zetu ambao wanamaliza masomo hawana kazi, watakuwa wamepata kazi, kwa sababu hospitali tuseme tuwabebe katika hospitali za Kiislamu bado hatujakuwa nazo kubwa, isipokuwa nguvu kubwa ya hospitali yetu ya Shifa. Mungu awabarikie sana akina Dr. Sudi pamoja na wengine. Sasa sisi tutakuwa tumeifungua farmasia ambayo itawasaidia wao wenyewe, kwanza watakuwa wamepata kazi kwa kupitia nguvu ya sisi wote tunaweza tukaitimiza hili. Ni muombe kwa kila Muislamu ambaye ana mapenzi na kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Burundi, mashirika mbalimbali ya jamii ya Kiislamu ambao nyinyi ni viongozi wa mashirika ambao mko nje ya Burundi, mnasema mna mashirika yenu makubwa ambayo mnawasaidia watu, basi njooni tuungane ili tuipate farmasia ambayo tutawaajiri dada zetu ambao wanamaliza, wasiendi barabarani na wakati wanafani hiyo. Wakati minaanzisha shughuli ya Al Huda TV Burundi, nilikuwa niko peke yangu na wazo hilo limeonekana kama leo haliwezekani, lakini tazama, alhamdulillah, leo TV zimekuwa 3, 4, 5, 6. Jambo lizuri sana ambalo wanalifanya wenzangu. Kuna hii la farmasi na kuomba sasa, njoo nipe nguvu, tusapotiane ili dada zetu hawa waendelee. Leo wamewatibu, wamewasaidia mama zetu hawa kwa kupitia nguvu kubwa ya chini ya taasisi yetu ya Al Huda. Wiki ijayo watakuwa wametembelea baadhi ya madrasa ambao kwenda kuwatibu watoto kujua diabeti, kisukari, ili kuweza kuwapatia na dawa. Sisi tutawapatia dawa bure.
Namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp. Unaweza ukaungana na mimi katika kuweza kutimiza ndoto hizi za Waislamu, hasa hususan hawa ambao tuliokuwa nao na wanaosomea uganga. Lakini unaweza pia ukachangia, ukanambia farmasi inachukua gharama pesa ngapi, nyinyi kama shirika lenu mkakuja mkatufungulia mkatuuzia madawa, dada zetu wakapata kazi wakajiajiri kupitia nguvu ya sadaka yenu. Ndoto yetu ni hiyo ambayo tuliokuwa nayo, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie niweze kuwapata watu ambao wana maoni ya kuwaza kesho katika jamii yetu. Watu kiwatengenezea njia iliyokuwa nzuri, kesho watatokea kuwa madaktari katika mahospitali mbalimbali. Mungu aendelee kutubarikia, Mungu aendelee kuwabarikia wote ambao watakaochangia, wote ambao watakaolipokea wazo hili kama ni likubwa sana katika jamii ya Kiislamu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.